Mtu mmoja ashikiliwa kwa kosa la kumjeruhi mkewe. Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limemshikilia Yusuf Maulid Musa mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Kwarara mkoa wa Mjini Magharibi kwa tukio la kumchinja mke wake shingoni kwa kitu chenye ncha kali. Akitoa taarifa kuhusiana na matukio yaliyotokea ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi katika kipindi cha wiki moja, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma amesema tukio hilo limetokea tarehe 16 mwezi wa 3 2021 majira ya saa 7:30 mchana huko Kwarara.
La mtu mmoja kumkata au kumchinja mke wake kwa kumkata shingoni kwa kitu chenye ncha kali ambacho inasadikiwa ni kisu. Kwamba leo tarehe 16 mwezi huu wa tatu mwaka huu majira ya saa 7:30 za mchana huko maeneo ya Kwarara ambayo kwa wilaya ya Magharibi B, ya kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Yusufu Maulidi Musa mwenye miaka 24, ni Mshirazi mkazi wa Kwarara, amemjeruhi mke wake aitwaye Asha Hassan Haji miaka 28, ni mkazi wa Kwarara, na kumsababishia majeraha makubwa sehemu ya shingoni, na huyo mwanamke amekimbizwa na yupo hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu, na huyo mtuhumiwa tumeshamkamata, yuko mahabusu kituo cha Mazizini kwa hatua zaidi. Chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi, na taarifa nilizozipata, hii ndoa bado ni changa sana, nimeambiwa ni wiki mbili zilizopita wamefunga ndoa. Sasa nadhani mapenzi yalikuwa bado motomoto na nini, na wivu sasa umepelekea hivyo. Mimi nitoe tu wito wangu kwa wanandoa, nafikiri ni vizuri wanapokuwa na changamoto katika ndoa zao wakaona viongozi wa dini, wakaona wazazi, wasimamizi wa ndoa zao, kuliko kujichukulia maamuzi ambayo yanaleta madhara kama haya.
Aidha, Kamanda Awadhi amesema jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi limekamata jumla ya vyombo 83 vya maringi katika operesheni ya usalama barabarani.
Kwa hiyo leo tumefanya operation na tumekamata takribani vyombo 83 vya maringi mawili pamoja na watuhumiwa 93. Kati ya hao 10 ni wanawake na hao 83 ni wa kiume, wakiwemo abiria waliokuwa wamepanda vyombo hivyo bila kuvaa kofia ngumu pamoja na makosa mengineyo. Ni kuhusiana na watuhumiwa ambao tumewakamata wanaotokana na makosa ya usalama barabarani. Ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linaendelea na operesheni ya kukamata watu wanaopanda vyombo vya maringi mawili, kwa maana ya kwamba pikipiki, Honda, mabodaboda ambao hawavai kofia ngumu. Tumebaini kwamba watumiaji wengi wa vyombo hivyo hawavai kofia ngumu, na mwisho ajali zinapotokea kumekuwa na vifo au madhara makubwa kwa sababu ya kukosa kuvaa kofia ngumu. Lakini pia tumebaini kwamba hawa wanaoendesha hivi vyombo vya maringi mawili wamekuwa wakibeba abiria zaidi ya mmoja, yani almaarufu kama mshikaki, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Lakini pia tumebaini vyombo hivyo vinatumika kubeba watoto wadogo, hasa wanafunzi, kuwapeleka mashuleni, hasa hawa wa chekechea. Na sheria hizi za usalama barabarani ikiwemo hiyo sheria ya usafirishaji kwa hapa Zanzibar, ya mtoto chini ya miaka 9 haruhusiwi kupandishwa au kupakiwa kwenye vyombo vya maringi mawili.
Halikadhalika, Kamanda Awadhi amesema jeshi la polisi litawachukulia hatua kali za kisheria wale wote ambao hawatavaa kofia na kubeba abiria zaidi ya mmoja pamoja na kuwabeba watoto wenye umri wa miaka chini ya miaka 9.
Tunapopanda vyombo hivi vya maringi mawili, hakikisha kwamba unavaa kofia ngumu au helmet. Si jambo la hiari, ni jambo la lazima kwa mujibu wa sheria. Yeyote yule ambaye atakamatwa hajavaa kofia ngumu, uwe ni abiria, uwe ni dereva, utachukuliwa hatua stahili kwa mujibu wa sheria. Na wale wote ambao watakaobebwa mshikaki, abiria zaidi ya mmoja, kwa hiyo nao pia tutawakamata. Wale watakao wabeba watoto chini ya miaka 9 na kuwapakia kwenye vyombo hivyo, nao tutawakamata.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.